Ya 600 kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Madam Sandra alikuwa anampatia mpango Kamanda Inspector Boniface Malingo kwamba wacheze game. Kumbuka kwamba hii ni kumbukizi tu ya maisha ambayo mzee wa Matilda ulikuwa unakumbuka. Na sasa wapo bado kule hotelini wamekumbatiana Stanley pamoja na mzimu wa Matilda. Kilichoendelea ni kuna chwamba katika sehemu hii ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa SimuliziMix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ni mchezo gani ambao unataka kucheza madam? Kwa hofu kubwa sana Inspector Boniface alimuuliza pale Madam Sandra. Kesho jioni njoo nyumbani kwangu na kuweke wazi, alijibu vile Madam Sandra na kisha alikata simu. Inspector Boniface aliwaza na mchezo gani ambao mwanamke huyu alikuwa anataka kufanya dhidi ya kijana Stanley, kijana ambaye alikuwa anatambua kwamba alikuwa ni tajiri, japo Madam Sandra naye pia alikuwa na kipato, lakini kilikuwa hakimfikii kijana Stanley hata robo. Ngoja nikamsikilize kwanza, lakini yapasa ajue kwamba ukitaka kuruka sharti uagane na nyonga, alijisemea vile Kamanda Boni ndani ya nafsi yake. Mara baada ya kuwaza, alielekea ofisini kwake kuendelea tena majukumu yake mengine aliyokuwa anamkabili. Kamanda huyo hakuwa tayari kufanya kazi aliyokuwa amepewa na kijana Stanley, na ndio maana alithubutu hata kumueleza Sandra kuhusu mkakati aliyokuwa nao kijana huyo. Ni kwa nini afande alikuwa amemsaliti Stanley? Kwa sababu alikuwa ameshapokea pesa nyingi kutoka kwa Sandra na akaambiwa kwamba iwe siri baina yake yeye pamoja na madam. Siku hiyo mara baada Stanley kuachana na Inspector Boni, naye hakuwa na budi kutafuta ukweli juu ya kifo cha mpenzi wake Matilda. Alikuwa anahitaji kujua undani wa maisha ya Madam Sandra, jinsi alivyokuwa anaendesha biashara yake ya kuwauza mabinti. Lakini pia Stanley alikuwa anahitaji kupata japo kithibitisho ili kiwe kama ushahidi, hasa kipindi itakapotokea wamefika mahakamani. Kwa hivyo alitoka ndani ya hoteli ile mahali ambapo alikutana na Inspector Boniface. Aliingia ndani ya gari lake la kifahari ambalo alikuwa anapenda sana kutembea nalo, akazunguka kupitia kwenye viwanja mbalimbali ambavyo makahaba wanafanya biashara zao za kuuza miili yao. Kwenye moja kati ya uwanja wa makahaba uliopo Sinza, kijana Stanley alisimamisha gari lake la kifahari kando, na kupitia mwanga hafifu wa taa za magari ya wateja waliofika mahali pale kutaka huduma, alipata kuona baadhi ya warembo wakiwa wanakimbilia gari lake, na muda mfupi baadaye zaidi ya warembo 6 walikuwa wameshalivagaa gari hilo. Hapo sasa Stanley akashusha kioo cha pembeni yake, aliwapa salamu huku akiwa na wingi wa tabasamu. Warembo wale ambao walionekana kuvaa nguo nusu uchi kila mmoja alikuwa anajipamba sifa zake jinsi alivyo. Waligeuka huko na kule kuonyesha maumbile yao vile vile. Walipagawa kweli kweli. Ujio wa Stanley uliwachanganya sana, haswa kwa sababu walijua wazi kabisa kijana huyu alikuwa na pesa za kutosha. Twende nikakupatia burudani. Mimi fundi toto kutoka Tanga, mapenzi alikozaliwa, kiuno laini kisicho hata na mfupa, na kuhakikisha kwamba lazima utamsahau mkeo, alizungumza pale mrembo mmoja aliyekuwa anaonekana kwamba alikuwa na ngozi laini kweli kweli, macho alikuwa amelegea. Binti huyo alikuwa ni mrembo kweli kweli, kulingana na vazi ambalo alikuwa amelivaa lilipelekea kuonyesha kiuno chake ambacho kilipamba kwa cheni ambazo zilikuwa zinang'aa vyema kupitia mwanga wa taa zile usiku ule wa mashamsham. Na sio huyo tu ambaye alikuwa akijinasibu mbele ya Stanley, wengine nao walijimwaga vya kutosha, yote ikiwa ni njia ya kumshawishi Stanley. Jambo hilo lilimuumiza sana kijana huyo. Akilini mwake alijenga picha kwamba huenda hata mpenzi wake Matilda pia alikuwa anafanya kujinadi kama wale wasichana walivyokuwa wanafanya. Zaidi yote katika wote, Stanley alivutiwa na huyo mrembo mwenye cheni kiunoni, akamruhusu aingie ndani ya gari lake, lakini kabla hajaondoka alichomoa kiasi cha pesa zaidi ya shilingi 70,000 akawapa wagawane wale wengine. Akiwa na yule mrembo akarejea kwenye hoteli ya Aga Khan. Alikodi chumba. Haikuwa ni kwa dhumuni la kufanya naye mapenzi binti huyo. Hapana, alikuwa anataka tu kumuuliza baadhi ya maswali kadhaa kuhusiana na Madam Sandra. Wewe ni mwanamke mzuri sana na tena ni mrembo haswa. Nimevutiwa sana na wewe 100%.
Lakini usiku wa leo siwezi kufanya chochote na wewe. Alianza kuzungumza vile Stanley. Wawili wale walikuwa wamelala kitandani. Maneno hayo yalimshtua sana binti yule kahaba. Akiwa na taharuki kubwa alimuuliza Stanley, bado sijakuelewa? Au umeona kama sikufai? Hapana, sikuwa na maana hiyo. Ila tu nilikuwa nahitaji ushirikiano wako kuhusu huyo mwanamke ambaye anaitwa Sandra. Bila shaka utakuwa unamfahamu. Binti yule alishtuka kidogo, alinyamaza kana kwamba kuna kitu alikuwa anatafakari hivi. Usinifiche. Naomba nipatie tu story fupi ya maisha yake kama kweli unajua chochote kuhusu yeye. Niko tayari kuyabadilisha maisha yako. Nina pesa za kutosha. Na kuahidi mrembo. Stanley alimbembeleza sana binti huyo kusudi aseme chochote kile kuhusu Madam Sandra. Na kuisha hapo tu, bali akamwahidi na vitu kadha wa kadha atakavyompatia ikiwemo kuyabadilisha maisha yake, kuondoa maisha yake hayo ya kujiuza na kuwa binti mwenye pesa. Binti alikuwa anaamini kwamba Stanley uwezo huo anao kwa asilimia zote, lakini akahofia maisha yake kipindi atakapomweleza ukweli kijana huyo kuhusu Madam Sandra, halafu yeye akaja kujua, kwa sababu mwanamke huyo hakuwa hata na chembe ya huruma pindi anapojua kwamba mmoja kati ya watu wake wamefanya upuuzi. Jambo hilo likamtia hofu sana binti huyo. Alikuwa anawaza sana kwamba hata kama atakuwa na pesa, kamwe hawezi kuzitumia vizuri kwa amani, zaidi tu ya kucheza karibu na kifo kama Madam Sandra atagundua kwamba yeye ndo ametoa siri. Kwa hivyo alificha ukweli. Na sio huyo tu, kwa nyakati tofauti tofauti kijana Stanley aliwachukua makahaba na kisha kuwauliza jambo hilo kuhusu Madam Sandra, lakini wote walimnyima kabisa ushirikiano. Ingawa taarifa zake walikuwa wanamfikishia Sandra wakimweleza kwamba kuna kijana anaitwa Stanley alikuwa anamfuatilia. Taarifa hizo ambazo Sandra alikuwa anazipata hasa kutoka kwa watu wake makahaba ambao walikuwa na wamiliki zilizidi kumpatia ujasiri wa kuamini kwamba itakuwa rahisi kumwadabisha kijana huyo. Ndipo sasa usiku mmoja, usiku wa saa 6 hivi ama saa 7, Stanley akiwa amelala kitandani aliamshwa usingizini na mlio wa simu yake ambayo ilikuwa inaita. Alipoitazama aligundua kwamba ilikuwa ni namba mpya. Alipokea simu ile. Habari yako Stanley? Najua kwamba hunifahamu, lakini mimi ni mmoja kati ya watu wanaojua ukweli kuhusu Madam Sandra. Na sio hilo tu, najua mpaka sababu ambayo ilipelekea kifo cha mpenzi wako Matilda. Kwa hivyo kama hutojali, fanya mpango tukutane usiku huu na kupe kinagaubaga kizima kuhusu Madam Sandra. Na zaidi njoo na chochote kwa ajili ya kuthamini muda wangu. Ilikuwa ni sauti ya kike nyororo iliyoweza kupenya kwenye ngoma za masikio ya kijana Stanley. Ilikuwa ni habari tata ambayo ilimfanya ashtuke usingizini, na usingizi ulipotea pale pale. Uko wapi sasa hivi? Aliuliza pale Stanley. Binti yule aliyekuwa amempigia simu akampatia maelekezo. Hakuwa na muda wa kuendelea kupoteza Stanley. Akawasili mahali husika alipokuwa ameelekezwa kando kidogo na barabara inayotoka Mwenge kuelekea Makumbusho. Alimkuta binti huyo. Walisalimiana kana kwamba wamejuana kwa muda mrefu sana. Lakini kabla binti huyo hajaanza kuzungumza chochote kuhusu taarifa kumhusu Madam Sandra, mara ghafla akajikuta akiwa amezungukwa na jopo la wanaume wasiopungua watano. Wanaume wale waliokuwa na silaha za jadi walimtazama Stanley kwa macho ya uchu. Mmoja alimnyang'anya begi lake la fedha ambalo alikuwa nalo, wengine wakalishambulia gari lake. Baada ya zoezi hilo ndipo alipomshambulia na yeye pia. Stanley Dominic alipokea kipigo kikali sana usiku ule kutoka kwa wanaume wale. Kilikuwa ni kipigo kikali kilichopelekea apoteze fahamu. Mara baada ya kipigo hicho walimsukuma ndani ya mtaro vile vile kama ambavyo walimfanya Matilda, na kisha walitoweka wakijua kwamba shughuli nzima ilikuwa imemalizika. Kijana huyo alikuja kuzinduka na kujikuta yuko hospitali. Alishangaa sana. Alituliza ubongo wake akiwa anajaribu kuvuta kumbukumbu kukumbuka kabla ya kufika pale hospitali kilikuwa kimetokea kitu gani. Kabla hata hajapata jibu, wodi aliyokuwa amelazwa aliingia mtu mwanamke ambaye hakuweza kumjua. Mwanamke huyo alipomkaribia alitabasamu kidogo na kisha alizungumza. Naitwa Madam Sandra. Bila shaka hujawahi kuniona. Ndio mara yako ya kwanza kuniona. Mimi ni mtu nisiyewezekanika. Nina uwezo wa kufanya jambo lolote na serikali yako isinitetereshe. Nakupa pole sana kwa hayo ambayo yamekukuta, labda pengine ungejaribu kutulia ukatumia pesa zako kamwe yeyote asingekukuta. Sasa basi ni trailer tu. Movie kamili itakuja pindi utakapozidi kunifuatilia zaidi.
Tazama hii damu ndani ya drip ambayo inapenya ndani ya mishipa yako ya mwili. Ni damu yenye virusi vya ukimwi, kwa hivyo hata ukipona basi wewe utakuwa ni mfu uliye hai. Kwa hili mume wa Matilda, umevamia shughuli isiyo yako. Alizungumza vile kwa kirefu mwanamke huyo. Muda wote alivyokuwa anazungumza hayo, Stanley alikuwa akiangua kilio tu cha uchungu. Alikuwa anainua macho yake kuitazama drip ya damu iliyokuwa na virusi vya ukimwi ikipenya katika mishipa ya mwili wake. Mara baada ya Matilda kuendelea kuyajua hayo, alitoka kwenye ulimwengu wa maono. Machozi yalianza kumtoka. Aliumia sana juu ya kile ambacho Madam Sando alimfanyia Stanley almaarufu kama Lava Boy. Sasa kazi iliyokuwa imebaki ilikuwa ni kumuua kijana huyo kama ambavyo Malkia wa Kuzimu alikuwa amemwagiza, lakini alikuwa na sita Matilda. Ghafla alipotea kwenye kumbatio la Stanley akaibukia nje ya hoteli ile. Huku alienda kuwatoa wale wasichana waliokuwa wamemwingia katika mwili wake kwa lengo la kuomba ushauri afanye kitu gani juu ya jambo hilo. Mabinti wale waliokuwa katika mwili wake walitoka, walisimama mbele yake na kisha kuzungumza. Tunakusikiliza, umetuita, kuna shida gani? Unashindwaje kumuoa huyo mtu? Kumbuka kwamba hata ukimwacha itasaidia kitu, kwa sababu wewe sio binadamu tena. Je, unataka kuvunja agizo la Malkia? Binti moja kati ya wale waliokuwa ndani ya mwili wake alizungumza vile. Na unafurahia kile anachofanya huyo mwanaume? Mwingine alidakia vile. Japo mimi sio binadamu tena, lakini bado nampenda sana Stanley. Sione kama Stanley wangu ana hatia yoyote ile. Tafadhalini sana nipeni ushauri nifanye kitu gani. Naomba mnisaidie kunitetea kwa Malkia. Alizungumza vile Matilda kwa sauti iliyokuwa imeambatana na kilio. Tukutetee? Matilda, yakupasa utambue kwamba siku zote neno la Malkia ni sheria. Yapasa kulitekeleza tu bila kuhoji chochote kile. Mwingine alizidi kuzungumza vile, lakini wakati hayo akiwa anaendelea, ghafla mwanga mwembamba mithili ya shoti ya umeme ukapiga kando ya mabinti wale, na punde si punde joka kubwa likazuka mahali pale. Muda mfupi baadaye joka lile likabadilika na kuwa katika umbile la binadamu. Na alikuwa ni Malkia wa Kuzimu. Uso wake ulionyesha kujaa hasira na ghadhabu kweli kweli. Mabinti wale akiwemo Matilda walitaharuki kumwona Malkia akiwa kwenye hali kama ile. Walianza kuogopa kweli kweli. Ujio ule wa Malkia uliwatia hofu sana mabinti wale. Wote kwa pamoja sasa waligeuka kutazama kule anakotokea Malkia, ambapo kwa muda ule alikuwa anawafuata tu licha ya kuingia kwenye umbile la mtu. Lakini bado sehemu mbalimbali za mwili wake zilikuwa zinaashiria na kuonekana kwamba bado alikuwa katika umbile la nyoka. Ngozi yake ilionyesha kuwa na magamba ya nyoka, lakini pia hata macho yake pia yalikuwa yanafanana kabisa na macho ya nyoka. Alipowakaribia aliwatazama mabinti wale ambao kibonekano walikuwa wamepiga magoti. Aliwatazama kwa hasira na ghadhabu kweli kweli, kisha alifunua kinywa chake, nacho kilitoa mvuke ambao ulikwenda kuwavaga Matilda pamoja na wenzake, na punde si punde wote waligeuka nyoka. Walisimamisha vichwa vyao, na wakati huo huo Malkia naye akarudi katika umbile lake la nyoka. Mbona vikao vya dharura vipi? Malkia aliuliza vile. Mabinti hao ambao wapo kwenye umbile la nyoka wakaishia kutazamana tu bila kuzungumza neno lolote lile. Je, mna uhakika na hisia ambayo umeamua kuiweka kikao? Kwa mara nyingine tena aliamua kuuliza vile, lakini bado hakuweza kujibiwa. Matilda, na ni vipi kuhusu agizo langu? Safari alimgeukia Matilda ambaye alikuwa katika umbile la nyoka na kisha kumuuliza vile. Kwa sauti iliyoambatana na kilio kwa mbali, nyoka Matilda alijibu, Mtukufu Malkia, Lava Boy alikuwa ni mpenzi wangu kabla mauti haijanikuta. Aliambukizwa kwa makusudi wakati akiwa anamfuatilia yule mhusika aliyesababisha kifo changu. Alizungumza pale Matilda. Maneno hayo alikuwa anazungumza huku akiwa analia. Malkia wa Kuzimu ambaye naye kwa wakati ule alikuwa yupo kwenye umbile la nyoka alimtazama Matilda. Alinyamaza kimya, hakusema jambo lolote ile kwa wakati ule. Lakini mara baada ya muda mchache sauti yake ilisikika ikiwa anazungumza. Siku zote neno la Malkia ni sheria, kama ilivyo neno la mfalme. Kwa hivyo basi sheria ya kupasa kuitii pasipo shuruta yoyote ile, kwa sababu wewe sio wa duniani tena, wewe kwako ni kuzimu. Alizungumza vile kwa hasira kweli kweli Malkia. Delaya, Monica, Sipili, pamoja na Mariam. Malkia wa kuzimu mara baada ya kumwambia Matilda kwamba maneno ya Malkia ni sheria kama ilivyokuwa ya mfalme. Malkia huyo aliwataja majina wale mabinti ambao walikuwa ndani ya mwili wa Matilda, na kila aliyekuwa anamtaja alikuwa anatoka kwenye umbile la nyoka na kisha kuingia kwenye umbile la binadamu. Matilda yeye alibaki kwenye umbile hilo hilo la nyoka peke yake. Na punde si punde Malkia naye pia akaingia katika umbile la binadamu. Kwa hasira na ghadhabu aliendelea tu kuzungumza. Umefanya makosa makubwa sana Matilda. Unaweka mbele mapenzi kuliko kazi niliyokutuma. Una kesi ya kujibu ndani ya ufalme wa kuzimu. Na nyinyi tunaondoka wote. Kumbukeni na nyinyi kila mmoja wenu anahitaji kulipa kisasi. Lakini kwa yule ambaye atathubutu kufanya upuuzi kama aliyofanya mwenzenu Matilda hapa, basi hiki kinachotarajia kumkuta Matilda adhabu yake itakuwa ni mara mbili zaidi kwenu. Aliongeza kuzungumza vile malkia huyo. Na mara baada ya kuzungumza vile, akawaamuru mabinti wale wenye kiu ya visasi kama ilivyokuwa Matilda wasimame. Dhumuni la malkia alikuwa ni kuondoka nao, na ndivyo ilivyokuwa. Mmoja baada ya mwingine alipotea, na mwisho wa siku alibaki Matilda peke yake. Naomba unisamehe sana Malkia. Naomba unisamehe sana tafadhali. Naomba unibadilishe. Kaa kimya Matilda. Una siku mbili tu za kuendelea kuishi hapa duniani. Lazima urudi kuzimu kwanza kusudi ujue hatima yako. Kabla Matilda hajamaliza kuzungumza hitaji lake lingine, Malkia alimkemea na kisha akapotea, ikasalia sauti tu ambayo ilikuwa inamsisitiza kwamba arejee kuzimu. Mara baada ya Malkia kupotea na wale mabinti wengine, ghafla Matilda naye pia akarejea kwenye umbile lake la awali. Alilia sana binti huyo ambaye aliwahi kuishi kama binadamu wa kawaida kabla hajafanywa unyama uliopelekea umauti wake. Huruma yake ya kushindwa kumuua kijana Stanley, kijana ambaye alikuwa anasambaza ukimwi kwa mabinti kwa makusudi, sasa ndiyo imepelekea Malkia wa kuzimu ambaye ndiye aliyekuwa amemtuma akamuue, anyang'anye nguvu zake zote ambazo zilikuwepo katika mwili wake. Nguvu hiyo ndio ambayo ingeweza kumlinda na balaa lolote lile ambalo lingetokea wakati yupo kwenye harakati zake za kulipa kisasi. Sasa nguvu zote alikuwa amenyang'anywa Matilda. Malkia, naomba urudi niseme na wewe jambo tafadhali. Matilda alikuwa anazidi kupaza sauti kwa kilio huku macho yake akiwa anatazama juu. Hakuishia kunena hivyo tu, bali alipaza sauti kuwaita dada zake ambao awali walikuwa ndani ya mwili wake wakimpatia nguvu maridadi ya kuendelea kufanya balaa. Alikuwa anawataja kwa majina yake sanjari na kwamba wamsemee jambo kwa Malkia kusudi amuepushe na adhabu. Japo alikuwa ni mfu, lakini bado Matilda alikuwa na penzi la dhati sana kwa Stanley aka Lover Boy. Anga alikuweza kabisa kumjibu. Binti huyo hakusikia sauti ya Malkia wala sauti ya dada zake. Kote kulikuwa kimya tu, wakati Matilda akiwa anaendelea tu kulia na kusaga meno mara baada ya kunyang'anywa asilimia kubwa ya nguvu zake. Vile vile alikuwa analia shauri ya kuishi adhabu kali itakayomkabili pindi atakapowasili kuzimu. Upande wa pili, kijana Vasco kwa mara nyingine tena alikuwa anaamka kutoka usingizini. Kwa nyakati tofauti tofauti, kijana huyu amekuwa akisikia sauti ya mtu asiyekuwa anamuona. Sauti hiyo nzito ya kiume ilikuwa inamwambia kwamba avae jukumu la kuingia kwenye mikusanyiko ya watu kusudi awapatie taarifa juu ya ujio wa mzimu wa Matilda. Lakini hilo lilikuwa ni jambo tata sana ambalo Vasco hakuwa tayari kulifanya, kwa sababu siku ya kwanza kabisa mzimu ule ulipokuwa unakuja duniani, pia ndio alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufanikiwa kumjua. Ni siku ile ambayo Playboy alikuwa ameuawa. Zaidi Matilda alikuwa anafahamu fika kwamba Vasco alikuwa amemuona. Upesi akampatia onyo kwamba asimwambie mtu yoyote kuhusu ujio wake. Tofauti na hivyo basi kifo ndio kitakuwa halali yake. Inakupasa ufanye hivyo Vasco. Wewe ndio mwenye jicho la tatu. Uwezo wako umepelekea kujua ukweli juu ya ujio wa huu mzimu. Vijana wenzako wapo hatarini, maana hawatambui ukweli juu ya huu mzimu. Unajua ni wewe. Sauti ile iliendelea tu kusisitiza. Safari iliyarudia mara mbili mbili maneno ambayo alikuwa anazungumza na kisha ikapotea. Usingizi ulimpaa. Hofu katika moyo wake ikarudia tena kutanda kijana huyo. Alikuwa anawaza awaambie vijana wenzake ama asiwaambie. Alienda mbali zaidi kufikiria hatima ya maisha yake. Wakati anawaza hili na lile, nafsi yake ilimpatia ujasiri wa kutii agizo la sauti ile. Nitafanya, Akajisemea vile mara baada ya ubongo, mwili na nafsi yake kukubaliana kufanya jambo hilo bila kujali hatari itakayokuwepo mbele yake. Hatimaye akarudi tena kulala. Alipojifunika shuka tu kwa ajili ya safari ya kuusaka usingizi. Upande wa pili Matilda alipotea huku akiwa na majonzi tele. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku njema. Anga la jiji la Dar es Salaam lilikuwa ni jeupe. Hakukuwa na dalili yoyote ya kuashiria kwamba mvua itanyesha. Upepo kwa mbali ulivuma na kupelekea kulipa tabu joto ambalo limeshajiweka ufalme katika jiji la Dar es Salaam, ambalo ni mashuhuri sana kwa kila aina ya maisha. Ndani ya Aga Khan Hoteli, katika chumba ambacho Stanley alikodi kusudi apate burudani na binti wa kuitwa Tesla, binti ambaye aliambiwa kwamba ni mzuri kuliko mabinti ambao wamewahi kutoka nao kimapenzi. Lakini baadaye ikaja kubainika kwamba kwa Tesla bali alikuwa ni Matilda. Kijana huyo aliamka kutoka usingizini ghafla kumuona Matilda. Aliposhtuka alipagawa sana, akatazama huku na kule, lakini bado hakumuona. Hakutaka kabisa kuamini kama ile ilikuwa ni ndoto. Aliamini fika kwamba usiku uliopita alikuwa na Matilda na alikuwa amemkumbatia. Lakini kilichomshangaza sana ni kutomuona binti huyo bila kuona kiashiria chochote kile. Kwa hivyo baadaye ikamfanya kuamini kwamba ilikuwa ni ndoto. Lakini vile vile akadhania kwamba binti yule ambaye alikuwa anamtambua kwa jina la Tesla alikuwa amemtoroka. Na sasa mara baada ya kutazama saa ya ukutani, akaona sasa ilikuwa ni saa 4:45 za asubuhi. Usingizi gani huu? Alijiuliza vile kijana huyo wakati ule akiwa anajinyosha tu. Sio vibaya. Kama atakuwa amenitoroka sio mbaya, lakini nia yangu itakuwa imeshatimia. Naye ni mfu aliye hai, aliongeza kujisemea vile. Safari hiyo alikuwa anaelekea tu bafuni kuoga. Aliendelea tu kufurahia lengo lake la kusambaza ukimwi wake. Kijana bado alikuwa anaamini kwamba Matilda alimjia kwa njia ya ndoto na sio uhalisia. Lakini kuna jambo moja lilikuwa linamtatiza, nalo ni maneno aliyokuwa amemwambia kwamba ametumwa muue. Alikuwa anakumbuka maneno hayo. Hii ndoto itakuwa na maana hii. Ni vyema nikamwone mtaalamu wa ndoto kusudi anitafsirie ndoto hii. Ikiwezekana atafanya maepe kusudi nipate kuliona kaburi la mpenzi wangu Matilda, malkia wa moyo wangu. Alikuwa anazungumza vile Stanley. Alikuwa amepania kwenda kwa mganga kusudi amtafsirie kuhusu kile ambacho kilikuwa kimetokea kati yake yeye na Matilda. Alikuwa juu kwamba ilikuwa ni kweli kabisa ametokewa. Yeye alikuwa anahisi kwamba ilikuwa ni ndoto tu ameota. Hakujua kabisa kwamba ilikuwa ni ndoto. Ilikuwa ni kweli kabisa Matilda alikuwa amemtokea duniani. Alijiandaa haraka haraka. Alipokuwa tayari akaitazama pochi yake ndani ya mfuko wa suruali yake. Aliikuta pochi ile na kisha kuichomoa. Akaangalia kiasi cha pesa kilichokuwemo, akakuta hakuna hata senti iliyokuwa imepungua. Hakika alistaajabu sana kuona vile. Kimoyomoyo akaanza kujisemea, ni ajabu sana hii. Yaani yule malaya kaondoka bila hata kunichukulia hata sumuni. Sijui aliogopa nini yule. Akamaliza na cheko la kibosi kijana huyo sambamba na kuelekea kwenye lifti ambayo ilimshusha hadi chini. Akaingia ndani ya gari lake. Sasa safari ikawa ya kuelekea mtaani kumsaka mmoja kati ya vijana aliokuwa naofahamu kusudi ampeleke kwa Sangoma ambaye ataweza kumtafsiria ndoto ambayo alikuwa ameiota. Na sasa maneno ya Matilda aliyokuwa amemwambia kwamba alikuwa amekuja kumuua, pia alikuwa anajua kwamba ilikuwa ni ndoto, na kumbe ilikuwa ni kweli kabisa alikuwa na Matilda usiku. Zaidi Stanley alikuwa anahitaji kufahamu mahali lilipo kaburi la Matilda, lakini wakati yuko barabarani, mara ghafla mbele yake akasimama Vasco. Alikuwa ni kijana aliyetumwa na sauti ya ajabu kuingia mtaani kuwatangazia vijana wenzake juu ya ujio wa mzimu wa Matilda, binti ambaye alikuwa ameambiwa arudi kwanza kuzimu mara baada ya kushindwa kufanya kile ambacho Malkia alikuwa amemtuma. Je, ni kitu gani kitaendelea mara baada ya hapo? Bibi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Matilda. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.